Leo katika habari za ulimwengu tunaangazia huko nchini Marekani ambapo bilionea na mmiliki wa kampuni za uuzaji wa mali za kifahari zisizohamishika Larry Cano na rafiki yake Patrick Lahey ambaye ni mtaalamu wa uchunguzi wa kina cha bahari wametangaza kufanya safari chini ya bahari kuchunguza mabaki ya meli ya Titanic. Safari hiyo inakuja ikiwa ni karibu mwaka mmoja tangu kutokea kwa ajali ya submarine iliyotengenezwa na kampuni ya OceanGate kulipuka na kuua watalii watano, akiwemo afisa mtendaji mkuu wa OceanGate waliokuwa katika safari ya kuelekea kwenye mabaki ya Titanic Juni 2023. Wawili hao wanapanga kutumia chombo kiitwacho Triton 400/2 namba 4000, inamaanisha umbali wa urefu wa mita ambazo chombo hicho kinaweza kushuka chini ya bahari kwa usalama. Akiongelea safari hiyo, Cano amesema anataka kuionyesha dunia kwamba bahari ina nguvu kubwa, lakini ana uwezo wa kushangaza na kufurahisha na kubadilisha maisha kwa namna nzuri ikiwa ataenda kwa njia sahihi. Ikumbukwe kuwa mwezi Juni mwaka 2023 kikosi cha ulinzi wa pwani na Marekani kilisema watu watano waliokuwemo kwenye nyambizi ya utalii iliyopotea karibu na Titanic wamefariki baada ya chombo hicho kulipuka katika kina kirefu cha bahari. Tangazo hilo la kusikitisha lilihitimisha operesheni ya kimataifa ya utafutaji na uokoaji ambayo ilivutia ulimwengu tangu nyambizi hiyo ndogo ya watalii ilipotoweka katika Atlantiki Kaskazini. Afisa mkuu wa jeshi la wanamaji wa Marekani Rear Admiral John aliwaambia waandishi wa habari kuwa uchanganuzi ulionyesha kipande kilichopatikana kwenye sakafu ya bahari mita 1600 kutoka upinde wa Titanic kilikuwa kinawiana na mlipuko kwa chemba ya gesi ya nyambizi hiyo. Kikosi cha ulinzi wa pwani kilitangaza kwamba roboti la chini ya maji lilikuwa limegundua kipande kwenye eneo la utafutaji, na baadaye maafisa wakasema walibaini kuwa vipande hivyo vilihusisha sehemu ya mkia wa nyambizi yani Titanic pamoja na vipande vya mbele na nyuma vya ganda la kuhifadhi gesi. Mtazamaji wa Busokelo TV, endelea kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu. Habari za ulimwengu, mimi ni Elizabeth Nyivambe, Busokelo TV.